Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Inc au Injili nje ya Kuta za Kanisa. Karibu tena katika vipindi, mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunaendelea na kipindi chetu cha makosa ya watumishi. Basi tufungue kwa maombi tunapoenda kuanza kujifunza hili neno. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante Bwana kwa ajili ya kutupa siku hii. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu mwenye rehema, ambalo hakika kupitia hilo Mungu mwenye nguvu sisi tunaenda kujengwa. Tunaimarishwa Bwana kwa kuwa tunaamini neno lako ni kila kitu katika maisha yetu. Basi Jehova, nenda kaanze nasi na umalize nasi kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili moja nilipata nafasi ya kwenda kutembelea kanisa moja, nikaingia na mtumishi alikuwa anafundisha na somo zuri. Alifundisha somo kutoka Zaburi, kama nitakuwa nakumbuka. Nitaiweka hapo chini ni Zaburi ya ngapi, alafu akafundisha somo kutoka Wagalatia na akafundisha somo lingine kutoka kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa uchache tutajaribu kusoma haraka haraka kwa Biblia yangu nilionayo hapa maandiko ambayo alikuwa akiyasoma mtumishi. Tutaanza na kile kitabu cha Wagalatia kama ambavyo nimezungumza. Tutasoma mlango wa 6 ile aya ya 11. Aya ya 11 na kuendelea. Mtaniwia radhi kidogo, ninatafuta kwenye Biblia yangu. Waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Tutasoma mlango wa 6 ile aya ya 11, ndipo ambapo mtumishi alianzia kulisoma hilo neno, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Anasema, tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili, ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema naam kwa Israeli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma haya maandiko, ukienda kusoma Luka 10, alisoma Luka ule mlango wa 10 ambapo Yesu alikuwa amewatuma wale wanafunzi 70, akawa amewagawa kwenye makundi wawili wawili kwenda kulihubiri neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Mungu ametupa kuifanya. Na aliwatuma, neno la Mungu linasema walifika sehemu zote ambazo yeye mwenyewe Yesu alikusudia kufika. Lakini waliporudi wale walikuwa wanasema, walikuwa wana furaha kuona kwamba mapepo yanawatii, wagonjwa wanapona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yesu akawaambia, nilimwona shetani akishuka kutoka mbinguni kama radi au kama umeme. Lakini akawaambia, msifurahie kwa sababu hiyo, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaliweka hilo andiko hapo chini. Kwa hiyo mtumishi alipofundisha akazungumza kwamba wokovu hauna maana bali kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sasa nilishazungumza mahali fulani kwamba ukizungumza hivyo ni sawa na mtu unamwambia A ni B alafu unamwambia B sio A. Kwa sababu ili mtu huyu aweze kuandikwa jina lake kwenye kitabu cha uzima ni lazima abatizwe. Ubatizo kwake ni muhimu sana. Neno la Mungu linasema ukisoma ile Warumi 16:16, lakini ukianza 16:15 anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo ni lazima kulisikia neno la Mungu. Kwa namna ya muda ulivyo mchache nitakuwa nakimbizana na wakati ili kuweza kuyafanya haya ambayo ninayafundisha uweze kuyaelewa.
Kwa hiyo ina maana ubatizo ni lazima kwa njia ya imani. Unaposoma nyaraka za Paulo unakuta anasisitiza hilo kwamba ubatizo ni kwa njia ya imani, na kama tulivyoupokea ubatizo tukampokea Kristo kwa imani, maanake imetupasa sisi kuenenda katika njia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alipokuwa akifundisha akawa anasema wokovu sio kitu cha msingi, wokovu hauna maana yoyote, ila maana ni wewe kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima. Hapana. Hapo utakuwa unawachanganya wasikilizaji na watu nao wahubiria. Kwa njia ya wokovu, kwa kubatizwa kwake sisi tumeshiriki kufa na kufufuliwa kwake Yesu Kristo, na hivyo ndivyo ambavyo tumepata haki ya kuhesabiwa kuwa wana wa Mungu. Unapobatizwa wewe unakuwa ni mwenye haki, unakuwa na haki ya maisha ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyu anapobatizwa, manake tayari jina lake linakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na hapo unaona kabisa kwamba neno linasema aaminie na kubatizwa. Manake anapoamini na kubatizwa, huyu tayari amekuwa raia na anayo haki katika ufalme wa Mungu. Sasa hapo anakuwa tayari ameshaandikishwa. Kwa hiyo hakuna namna jina lako linaweza likawa mbinguni pasipo kubatizwa. Na unapobatizwa manake wewe umeokolewa, wewe ni mlokole, wewe tayari unaishi katika wokovu. Kwa hiyo haya mambo mawili ni lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa haraka haraka, maana ya tafsiri ya andiko alilolisoma, huwa nasema ni muhimu sana wakati mwingine kutaka kujua kwamba kwa nini huyu aliandika vitu vya namna hiyo. Tunasoma, huwa nasema wakati mwingine ni vyema ukapitia japo kinaga ubaga kuweza kujua kwamba huyu mwandishi alikuwa ni mwandishi wa namna gani na aliandika haya maandiko nyakati gani, kusudi lake lilikuwa ni nini, ni watu gani alikuwa anawalenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kutafuta maisha ya Paulo na nyaraka alizoziandika katika kitabu cha Matendo ya Mitume au nyaraka alizoziandika, tunajua kabisa kwamba Paulo alikuwa ni mzaliwa wa Tarso katika mji mdogo au kijiji kidogo cha Kilikia. Kwa hiyo tunasema, na watu wengi wanasema Paulo wa Tarso, manake Paulo alizaliwa Tarso katika mji mdogo wa Kilikia mwaka wa 10 baada ya Kristo. Na kwa asili ni kwamba yeye ni Myahudi lakini ni Mrumi kwa kuzaliwa. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na raia, ana asili ya raia ya namna mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa ni Myahudi kwa kuzaliwa, kwa sababu mama na baba yake au wazazi wake walikuwa Wayahudi, lakini yeye alizaliwa Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa na uraia wa Rumi. Lakini pia tunajua kwamba yeye alizaliwa, wazazi wake walitokana na kabila dogo la Benjamin. Unaposoma Warumi mlango wa 11 aya ya kwanza unakuta neno likikushuhudia. Lakini pia huyu mtu alilelewa katika dini ya Kiyahudi na alisoma chini ya chuo cha Gamalieli. Huyu alikuwa ni Farisayo, kile chuo kilikuwa kinaitwa Hillel. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayeijua dini ya Kiyahudi na maandiko ya Kiyahudi vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaandika kuwaandikia watu wa mataifa, kwa sababu tayari kwa kuzaliwa kwake na kule alikozaliwa na uraia aliokuwa nao, manake alikuwa anaonekana kama ni mtu wa mataifa. Na ukisoma ni kwamba yeye ndo aliyekuwa anaongoza mashambulizi na kuwatesa na kuutesa Ukristo kwa nyakati hizo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze, tujue kwa nini alikuwa anaandika. Na anasema hivyo kwa sababu katika Torati ilikuwa kutahiriwa ni lazima ili mtu aweze kutambulika kwamba huyu yuko ndani ni mtu wa taifa la Mungu au hapana. Kwa hiyo wale waliotahiriwa walikuwa wanaona fahari na kuwaona hawa wasiotahiriwa kwamba hawana maana. Lakini kwa sheria za zamani hilo lilikuwa ni la msingi kabisa kutokea ili kuweza kujua kwamba huyu ni mtu ambaye anafuata mila na desturi, yuko chini ya dini ya Kiyahudi au hapana. Na ukisoma zamani kwenye vitabu vya Biblia, nitakusihi usome kwa sababu ya muda nitashindwa kupitia hapo, lakini nitajitahidi kuweka hayo maandiko kwa kadri Roho ya Mungu atakavyonisaidia, kwamba wale waliokuwa wanataka kuhamia kuingia kwenye kufuata mila na desturi, kumwabudu huyu Mungu wa Wayahudi, walikuwa wanaitwa wataua. Walikuwa wanaacha dini zao wanaingia katika Uyahudi, na walikuwa wanaenda kusoma dini ya Uyahudi kwa miaka miwili, na wakimaliza wale wanaume, ilikuwa siku ile ya mwisho kwa ajili ya sherehe, ilikuwa ni lazima watahiriwe na lazima wabatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kusoma kujua kwa undani, manake haya ndio mambo ambayo yatakupaswa kujua Namna gani ambapo unatakiwa kujua na kulielewa neno la Mungu vizuri. Kwa hiyo nitasoma haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwa hiyo ndio maana Paulo anawaambia kutahiriwa ama kuto kutahiriwa hakuna maana yoyote. Tutasoma andiko lingine haraka haraka kwa sababu ya muda. Warumi ule mlango wa 3. Tutasoma kwanza Warumi 10 ili tujue kwamba msingi wa haya maneno ni nini. Tutasoma Warumi 10, mlango wa 10 ile aya ya 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake haya maandiko inatakiwa uyazoee kwamba moyo wako unapoamini basi unapata haki, lakini unapokiri kwa kinywa chako manake wewe utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposoma Warumi 3, mle mlango wa 3 aya 27 inasema, kuu wapi basi kujisifu kumefungiwa nje. Nenda aya 28. No, 27 anasema, tusome tena hiyo, anasema kuu wapi basi kujisifu kwako kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Manake sisi tulimpokea Kristo kwa njia ya imani. Anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Manake anataka kuwaambia sio kwa sheria zile za tohara, bali ni kwa imani tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Na ndio maana wakati mwingine Paulo alikuwa akikaza. Sasa kwa sababu ya muda sintapitia sana sana maandiko hayo. Ninaamini kabisa kwamba kwa mwanzo huu na marekebisho ambayo nimeyafanya, watumishi wa Mungu wanapofundisha ni lazima wajifunze namna ya kukorelate haya maandiko na uhalisia wake, waweze kuyasoma na kuyaelewa. Unapofundisha usije ukamwambia mtu wokovu hauna maana, ila maana ni jina lako kuandika katika kitabu cha uzima. Basi nikushukuru kwa kunisikiliza, na karibu endelea kukaa nasi. Kuna video nyingi na mafundisho mengi yako hapo chini. Subscribe katika channel yetu uweze kuwa mmoja kati ya wana wa familia hii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru, asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Jehova, jina lako liinuliwe kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya hili ambalo umetufundisha, chakula cha kiroho Bwana, tukiamini kwamba wewe utaendelea kutufundisha zaidi na zaidi. Kaa nasi Mungu mwenye rehema katika mioyo yetu, Roho yako Mtakatifu asitupungukie. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.